Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha pili kabisa cha JAHARA, ambako tuko hapa kuweza kudadavua mada mbalimbali ambazo zimeendelea kuwa mfupa mgumu katika jamii na mada ambazo mtazamaji ungependa kuzifahamu kuhusiana na siasa, michezo, burudani na vitu vingine vingi ambavyo unatamani kuvifahamu kupitia Mlimani TV. Elimu Kwanza. Na hii leo niko hapa kuweza kukujuza taarifa mbalimbali, na hasa hii leo tuko na mada isemayo ni mchango wa vijana katika maendeleo ya demokrasia na utawala bora nchini. Hii leo niko na Waziri Seif Ramadhan ambaye ni miongoni mwa vijana ambao wanajihusisha na masuala ya siasa. Ukiachana na siasa, pia ni mwanafunzi ambaye anachukua shahada ya awali ya sayansi ya siasa pamoja na historia. Leo tuko hapa kuweza kudadavua mada hii ambayo inawalenga sana vijana ambao wako mtaani na ambao wako katika masuala mbalimbali, ambao wameajiriwa, ambao hawajaajiriwa na wengine wengi ambao tutakwenda pia kuwagusa hapa kwa namna moja ama nyingine. Waziri Seif Ramadhan, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Ndio kaka, asante sana.
Kabla ya kuweza kuanza mjadala wetu kwa siku hii ya leo, kuna vijana wengi tunaweza tukasema hawajijui, yani kwa maana hawajui kwamba wao ni vijana. Kwa mujibu wa kisiasa, kijana ni wa umri gani mpaka umri gani?
Kwa mujibu wa siasa ama kwa nchi yetu sisi tunamtambua kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 35.
Ndio.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye, ukiachana na kumtambua kijana kuanzia miaka 15 mpaka 35, kwa kwenye mfumo wa vyama tunawatambua vipi hao?
Katika mfumo wa vyama hasa tukiangalia, kwa sababu sisi huwa tuna itikadi, kila mwanasiasa ana itikadi yake. Kwa itikadi yangu mimi kupitia Chama cha Mapinduzi huwa tunamtambua kijana kuanzia miaka 15 mpaka 40.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa tunamtambua kijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35, lakini kutokana na mabadiliko haya tulifanya kidogo marekebisho katika zile kanuni zetu.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa tukaongeza kidogo umri, tukaongeza miaka 5, kwa hiyo tunamtambua sasa hivi kijana kama kutoka miaka 15 ambapo huyu kijana anakuwa anaingia katika umoja wa vijana. Tuna jumuiya katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tuna jumuiya tatu: jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana.
Ndio.
Sasa hii jumuiya ya vijana tunaanzia kuanzia 15 mpaka 40, hapo ndo anakoma kuwa umoja wa vijana, anaingia katika chama ama katika jumuiya.
Sawa, bila shaka mtazamaji ameweza kumtambua kijana ni kwa namna gani katika mujibu wa kanuni pamoja na taratibu za pia za vyama. Hii leo katika mjadala wetu tunataka kufahamu, ama mtazamaji ambaye anatutizama kwa hivi sasa anataka kufahamu kwanza demokrasia ni nini?
Tunapozungumzia demokrasia, demokrasia ni neno pana sana, tunasema ni debatable issue.
Ndio.
Lakini sasa demokrasia wapo wengi wanaitafsiri kwa maana tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini tunatambua kwamba demokrasia imejikita, haijajikita tu, wengi tunaamini demokrasia imejikita katika siasa. Hapana. Demokrasia imejikita katika mambo mengi mbalimbali. Tunaweza demokrasia ikajikita kwenye siasa kama hivyo ambavyo imezoeleka.
Ndio.
Demokrasia inaweza ikajikuta kiuchumi, kijamii na mbalimbali.
Ndio.
Lakini sasa kwa sisi tutaiangalia demokrasia kama ni mfumo wa kisiasa ambao unashirikisha watu, moja kwa moja kupitia uwakilishi.
Ndio.
Kwa mfano Tanzania tuna demokrasia, tunaendeshwa na mfumo wa vyama vingi.
Ndio.
Hii kuanzia ile 91 baada ya kufanya uchaguzi wa kwanza 95. Kwa tunatambua kwamba demokrasia sasa sisi tuna uwakilishi. Tuna uwakilishi kule wa madiwani ambao wanatokea katika kata, tuna uwakilishi kupitia wabunge.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa wawakilishi wao wanaenda kuwakilisha wananchi wao katika ngazi husika, kama nilivyoelezea hapa kwenye kata, wao wataenda kuwakilisha kwenye kata. Kwa demokrasia sasa ni mfumo kama nilivyoeleza kwamba unashirikisha uwakilishi wa moja kwa moja ambao wananchi sasa, maamuzi ya wananchi yanaenda kuwakilishwa na watu wachache. Tuna wabunge leo wanaenda kutuwakilisha kule bungeni, madiwani kule katika halmashauri, vikao vya halmashauri ndio wawakilishi wetu.
Ndio. Ndio. Sawa, mi ninavyofahamu demokrasia pamoja na utawala bora ni vitu ambavyo vinaendana.
Ni kweli
Labda utawala bora ni ukoje?
utawala bora, tunapoongelea utawala bora lazima tuzungumzie na demokrasia.
Mhm.
Yaani hauwezi, ni vitu ni kitu kimoja tunapozungumzia utawala bora na demokrasia. Kwa sababu utawala bora lazima uhusishe uwajibikaji, ushirikishwaji ambao ndio hiyo demokrasia, lakini pia utawala wa kisheria, ambao utawala wa kisheria sasa unapatikana kupitia nini?
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Demokrasia, kwamba watu wamechaguliwa wale wawakilishi kisheria, na hata maamuzi yote yanayofanyika yanafanyika kwa maslahi ya nini?
Mhm. Mhm.
Ya wananchi. Sasa hauwezi unapozungumzia utawala bora hauwezi kuitupa demokrasia, ambapo unamzungumzia utawala bora lazima kuwe na haki, usawa, uwajibikaji, ushirikishwaji kama nilivyokwisha kusema hapo.
Ndio. Ndio. Sawa, ni kwa namna gani vijana wanahitajika sana katika kuboresha demokrasia hapa nchini Tanzania?
Vijana wetu, sio vijana wetu, sisi vijana tunahitajika sana kuboresha demokrasia, lakini pia hata serikali inahitajika sana kuboresha demokrasia hasa kwa vijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kivipi sasa tutajaribu ama serikali tunajaribu hapa kutoa kama ushauri kwa serikali.
Mhm.
Lazima tuone haja kwamba serikali ione haja ya kuwawezesha vijana hasa katika nafasi mbalimbali.
Mhm. Ndio.
Hiki tunakiona kilishafanywa hata na katika awamu iliyopita ya hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio.
Tunaona vijana wengi walipewa dhamana katika nafasi mbalimbali.
Mhm.
Hii inaleta chachu ama inaleta hamasa sasa kwa vijana ambao wanafanyaje, wanachipukia hasa katika masuala haya ya kisiasa. Tulikuwa tuna vijana kama wakina Makonda, tuna vijana kama wakina Katambi, tuna wakina vijana wengi sana, vijana wengi tunapozungumzia ambao walipewa nafasi, wakina Anthony Mavunde ni vijana, mmoja wa vijana ambao waliaminika na wakapewa nafasi katika serikali.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini sio tu katika kipindi hiko, hata kipindi cha sasa katika serikali ya Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado anaendelea kuamini vijana, anaendelea kuwapa nafasi katika nyanja mbalimbali.
Ndio. Ndio. Mhm.
Hiyo ni katika kuwapa ile hamasa na vijana kuona kwamba nao wanakuja katika huu uwanja wa nini, wa kisiasa. Lakini ushauri ni kwamba tunaiomba serikali ijaribu kutengeneza mazingira fulani hivi ya rafiki kwa na shirikishi kwa vijana, hasa katika hata ikionekana elimu ya kisiasa.
Mazingira rafiki na shirikishi. Mhm. Mhm.
Hii kama ikionekana waweke kabisa hili somo la kisiasa liwe na sababu wana vijana wengi huwa hatuna ile utambuzi ama determination on politics issue.
Mhm.
Leo hii unaweza kukuta vijana hatuna utambuzi katika siasa, tunakuta hatujui haki zetu, hatujui nchi yetu.
Ndio.
Yaani hapo mambo mengi ambayo vijana tunapaswa kufanyaje, kupewa ile elimu ili tutambue sasa, ili tuweze kuwa na ile hamasa katika siasa. Lakini kingine ni nashauri serikali, nadhani hili hata katika mjadala ule wa demokrasia na vyama vingi, nadhani kuna baadhi ya wanasiasa wanashauri tupate uwakilishi wa vijana.
Mhm.
Tuna uwakilishi wa vijana, tuna mbunge ambaye anawakilisha vijana, ambaye huyu anabeba maslahi ya vijana, makero za vijana aenda kuwakilisha bungeni, tunaye.
Ndio. Mhm.
Lakini sasa hii tunaona kwamba bado iko haitoshi. Tunaona sasa ili tuweze kuona vijana wanapewa nguvu, ni lazima sasa tuanzie kuanzia labda ngazi ya, tuanzie tu mkoa, tuwe na kila kijana anaenda kuwakilisha nini mkoa wake.
Mhm.
Tuseme katika mkoa husika, labda mkoa wa Dar es Salaam, tupate kijana mmoja, tuseme kama mikoa yote sasa.
Mhm.
Sasa tunachukua mikoa yote. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, kijana mmoja au anaenda kuwakilisha vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa ndio.
Sawa Bwana Waziri Seif. Kumekuwa na zile ama mitazamo hasi kuhusiana na vijana kwamba vijana siku hizi wamekuwa hawajibiki, wamekuwa vijana ambao hawajitambui. Labda wewe una mtazamo gani juu ya vijana kuhusiana na mitazamo ambayo imekuwa ikiendelea huko?
Ni kweli sana, hata katika wanasiasa wengi tunawaona katika wana perspective zao dhidi ya vijana. Leo utakuta wamesimama kwenye majukwaa, vijana hawafanyi kazi, vijana hawajibiki. Lakini tunatambua kwamba tuna tatizo kubwa tu.
Tatizo la ajira, lakini si kwamba vijana hawajibiki. Tunatambua kwamba katika nchi yetu serikali inaajiri 10% tu, lakini hizi 90% huwa zinaenda katika nini? Katika sekta binafsi.
Sekta binafsi.
Sasa unaweza kuona hii ratio ni ratio ndogo sana, lakini si kwamba vijana hawafanyi kazi, lakini vijana wameshindwa kupewa ule uwezeshaji. Tulikuwa tunashauri hata katika sera hii ya vijana, vijana wapewe hata wawezeshwe kwenye masuala mbalimbali. Naona hata mama Dr. Samia Suluhu Hassan kalifanya hili kupitia BBT.
Ndio.
BBT ili build better tomorrow, ambao katika swala la kilimo kuwapa ile program ya kilimo jenga kesho yako.
Sawa, bana, kulingana na uzoefu wako ni changamoto gani kuu ambazo vijana wanakabiliana nazo wanapohusika katika shughuli za kisiasa pamoja na uongozi?
Katika hii level ama katika ulingo huu wa kisiasa zipo changamoto nyingi, hasa vijana wanakutana nazo katika kuiendea siasa. Ni changamoto nyingi, lakini tunaweza kuona kwamba wanakatishwa tamaa na baadhi ya watu.
Ndio.
Wengi wanakuambia siasa iko hivi, ukiingia kwenye siasa utaathirika. Wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kumfanya mtu yanakatisha tamaa, lakini si kweli.
Yanakatisha tamaa. Ndio.
Tunapoona kwamba vijana wengi wanajihusisha katika siasa, ni sehemu pekee ya kuwashawishi, kwa sababu tunatambua kwamba hata ukiangalia katika sensa ya watu na makazi yaliyofanyika hii 2022, tunaona hata idadi kubwa ni vijana, kutoka ile 37% ni vijana, ni vijana.
Ndio. Ndio.
Sasa vijana tunatambua kwamba tuna msemo fulani tunasema vijana taifa la kesho. Sasa tusipowapa hamasa vijana tukawakatisha tamaa, sasa hiyo taifa la kesho itakuwa ni wakina nani?
Ndio.
Kwa hiyo hii mimi naomba sana, hasa katika maeneo yetu haya tunayoishi, tunapoona vijana wanajihusisha na siasa ni sehemu pekee ya kuwapa inspiration ili waweze kutimiza yale malengo yao katika masuala mazima ya kisiasa.
Sasa unadhani vijana wawajibike vipi kupambana na changamoto ili kuweza kuwa na nafasi ya kushiriki katika michakato ya kisiasa pamoja na utawala bora?
Nashauri vijana wenzangu katika kulifikia hili, lazima kwanza tuwe na tujiamini kama tunaweza, tujiamini kama tunaweza, tujifunze kupitia vijana ambao wamejaribu kupiga hatua kupitia masuala ya kisiasa, ambao hawalikutana na changamoto kama ambazo huwa tunaziishi.
Ndio.
Tuangalie ni vipi walipambana na kuhakikisha kwamba mpaka wanakataa ile kukatishwa tamaa. Sasa nadhani hili ndio jambo ambalo tutakiwa tuliishi kwamba tujiamini kwanza, lakini tusubutu. Kisha jiamini, tujaribu kujihusisha sasa na tuone vijana. Nadhani tuna uchaguzi 2024, 25. Ndio sehemu pekee sasa hapa, kama ukishajiamini na usubutu unaenda kuchukua nafasi.
Unataka kuniambia Bwana Waziri kwamba vijana hawajiamini?
Sio asilimia nyingi huwa hawaamini katika. Ndio maana tulikuwa tunasema hapa kwamba kwenye issue ya kisiasa vijana wengi, nadhani hii ilikuja kuamsha morali kipindi hiki cha awamu iliyopita ya tano ya hayati Dr.
Awamu ya tatu.
John Pombe Magufuli. Tunaona vijana pale ndo wakapata kwamba kumbe lakini na sisi tunaweza.
Na sisi tunaweza. Sawa, ni kivipi vijana wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika mfumo wa kisiasa na utawala bora hapa nchini?
Vijana wanaweza kuleta mabadiliko kupitia siasa, maana utawala bora. Tunapojihusisha na kama alivyokwisha kusema hapa, tunapoingia kule kwenye nafasi za maamuzi, ndio sehemu pekee ambapo tunaenda kuwawakilisha vijana wetu. Hapa ndipo sehemu sasa nadhani sisi kama vijana ndio eneo letu sasa kubwa ambalo litatufanya sisi tuweze kuwafanya na vijana wengine waone kuwa ni level ya nadhani hapa tunaangalia level ya nishasema kwamba tuna uchaguzi, tuchukue nafasi mbalimbali. So lazima huu uchaguzi wa 24 tunapokuwa kwenye nafasi zozote zile, kuna nafasi za chama, nafasi mbalimbali, hizi ni sehemu pekee hii ya mabadiliko.
Ndio. Itakao kwenda kuleta mabadiliko. Ya kulingana na maoni yako, ni kwa namna gani vijana wanaweza kushiriki katika mchakato wa kuimarisha utawala bora pamoja na siasa?
Wanaweza kushiriki katika Siasa ili kuleta utawala bora katika kusukuma ajenda. Hapa nitazingatia kusukuma ajenda.
Mfano. Mhm.
Kusukuma ajenda kwamba kutumia sauti zao.
Mhm.
Kutumia sauti zao kuwasemea vijana wenzao. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tuna mbunge ambaye anawakilisha vijana.
Mm.
Huyu pale bungeni huwa ndo anaenda kuwasemea vijana.
Mhm.
Huyu ndo anaenda kuwasemea vijana. Kwa nadhani hili ndio eneo pekee. Lakini pia kujihusisha na siasa. Kujihusisha na nini? Na siasa. Hii ndio eneo ambalo nahisi naweza likawa ni eneo pekee kwa sisi vijana ili kuweza kwenda kusukuma hili swala la kuwapa ujasiri na kujiamini na kusubutu pia.
Kwa maoni yako, unaona kuna uwiano mzuri wa ushirikishwaji wa vijana katika taasisi za kisiasa na uongozi?
Ndio.
Kama sivyo, ni kwa sababu gani?
Tulishasema zipo changamoto nyingi ambazo vijana wanashindwa kujihusisha na siasa, lakini nyingine huwa zinatengenezwa na serikali, nyingine huwa ni sisi vijana wenyewe tunapoona kwamba hatuwezi
Ndio. Mhm.
kutengeneza nidhamu ya uoga.
Mm.
Hapa ndipo hili inakuwa ni tatizo letu.
Mhm.
Lakini kwa serikali sasa, serikali kama ilivyokwisha kutoa ushauri hapa, serikali ione haja ya kutengeneza mazingira rafiki katika kuwashirikisha nini vijana, kuwatia moyo pale wanapofanya, wanaposubutu.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa unaona hili serikali walifanye kwa ratio kubwa ama kwa pasenti kubwa, ili kama nilivyokwisha kuambia kwamba tulikuwa tunaona nani utawala uliopita na hata sasa hivi katika utawala huu bado na sisi vijana tunaona kwamba kumbe vijana tunaweza. Kwa ni sehemu pekee inatupa hamasa kwamba vijana tunaweza. Yeah.
Kabla ya kuingia hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wewe katika nafasi ile ya kugombea udiwani katika kata ya Mnazi. Kitu gani ambacho labda kilikusukuma hasa mpaka ukaenda ukachukua nafasi ile, hali ya kuwa vijana wengi wameshindwa kuthubutu kujaribu kufanya hivyo?
Naomba niseme nilichukua nafasi ya kwanza kutokana na nilichukua nafasi kwenye chama,
Mhm. Ndio, kutaka kuwania udiwani.
Hapana.
Mhm.
Nilikuwa baada ya kumaliza kidato cha sita nilirudi, ilikuwa ni 2022.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kurudi nikaona kuna haja sasa ya mimi kama hapo ulivyoona kwamba nishapata ile hamasa ya kuingia kwenye siasa. Lakini siasa zangu nilianzia kuanzia 2016 nilivyokuwa pale shule ya sekondari, nilikuwa general secretary, katibu mkuu tunasema.
Mhm. Ndio. Mimi nataka kwenye nafasi ya udiwani hapa.
Nafasi ya udiwani?
Ehe.
Hapana. Hapana, nafasi ya udiwani sikuwa kusubutu. Ilikuwa nilipata mwanasiasa mmoja nguli kutoka pale nyumbani, alitaka kunishawishi, aliniambia bwana kachukue fomu ya udiwani.
Mhm.
Kachukue fomu ya udiwani. Nikaona mbona ni sehemu nzuri, lakini kipindi kile bado ilikuwa perspective yangu. Karibu kuongea na watu wachache wachache, akasema bana bado mdogo. Umri ulikuwa unatosha.
Sawa. Sawa, shukrani sana. Bwana mtazamaji wa Mlimani TV ambaye ulikuwa na nafasi ya kuweza kuselelea matangazo haya ya JAHARA Mlimani asubuhi, ambako tulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujadili mchango wa vijana katika maendeleo ya demokrasia na utawala bora. Nilikuwa na Waziri Seif Ramadhan ambaye pia ni kijana chipukizi katika kata ya Mnazi, lakini hata hapa katika ni balozi pia katika kata Ubungo ambako pia anawakilisha vyema. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tulikuwa na nafasi nzuri, tukutane tena siku nyingine panapo majaliwa. Niseme tu kwa heri. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza.